Na hivi tunampokea msikilizaji kwenye laini hapa. Halo,
Halo ndugu Pasia Chumusa, amka.
Amka Tujenge. Nani unapiga simu ukiwa sehemu gani?
Ni Robert Mayani, coordonnateur adjoint à Nouvelle Société Civile Congolaise Axe Sud Sud Kivu, nikiwa maeneo ya Malaki.
Maeneo ya Malaki, umeamka namna gani?
Mungu anasaidia, tumeamka vizuri ndugu Pasia.
Habari mpya.
Ndio nilitaka toa habari mpya, ni kusema kwanza tunashukuru Mungu wa Wakongomani na Mungu wa watoto wa Uvira kwa sababu alinyesha mvula jana asubuhi. Nafikiri ministre d'Etat wa infrastructure aliona mateso ambayo watoto wa Uvira wanakuwa wanapitia, na yeye kama vile mtoto wa hapa kutoka Bukavu fika hapa, alitoka busubuhi anafika mpaka 17, aliona barabara na vilalo vigisi vinakufa kuanzia Bukavu mpaka hapa Uvira.
Na gouverneur mwenyewe alikuwa anatembeza,
Aliona na gouverneur de province peke yake kuwa katika msafara ule.
alikuwa anatembeza gari yake V8.
Ndiyo. Sasa tunajiuliza yeye kama vile ministre wa infrastructure, mtoto wa Uvira, kwa sababu gani akuweka barabara ya Uvira katika budget ya 2023 na 2023 inaisha, na akaenda tena kuprésenter budget ya mabarabara, akasahau tena barabara ya Uvira mu budget ya 2024, na kuona hii kabisa souffrance ambayo wandugu zake wanaendelea kupitia hapa Uvira mu province ya Sud Kivu. Tunasema ya kwamba discours gani ambayo atatupatia sisi watoto wa Uvira, na wakati campagne inafika, président de la République atapita mubarabara gani ili akuje hapa, kwa sababu avec hii mvula ambayo inakuwa ni vraiment itakuwa ni vigumu sana kuona vilalo vitatenir, kwa sababu na vilalo vyenyewe haviko. Nadhani alipita akajionea mwenyewe. Tunajiuliza sasa, est-ce que ni volonté gani ambayo ilimkamata pour que asiweke barabara ya Sud Sud Kivu mu projet ya budget ya 2024? Kama alisahau mu 2023, pourquoi akuweka mu 2024? Alors tunajiuliza sa wakati walimuita mu assemblée aende kurépondre ma question ya ba député walimuita, kulikuwa urgence gani ya kuja huku juu ya kuya kutuambia discours gani au lieu ya kurépondre mu maneno ya kuhusu mabarabara ambao walikuwa namuitia mu Assemblée nationale? Ndugu mtangazaji, donc
PDG Robert,
ndio ndugu mtangazaji.
Nadhani kama atapokea watu nyinyi wa société civile hamutakosa kupata audience. Nadhani maswali hii utamwelekezea na utatujia na majibu ambayo atawapatia.
Nafikiri hakuna question ya kusema maswali kujua wala vitu gani, anajua yeye kama vile mtoto hapo, iko na marapports zote, iko na macahier de charge tushaka mpelekea, na yeye peke alipalper du doigt souffrance ambayo tunapitia kama vile watoto wa Uvira, iko na réalité yote. Sasa tunajiuliza pourquoi asiweke barabara za Uvira ya Sud Sud Kivu kuanzia Bukavu mpaka kwenda Maniema, pourquoi hizo barabara kuziweka alors que iko na maréalités zote, kwa sababu iko na maservices zote ambazo iko nazo, ndugu mtangazaji.
Donc vous estimez que mateso ya barabara ya Uvira haiko tena information ama actualité yenye mnaweza kumujuza ili aanze kuwaza juu ya hiyo yenyewe anajua tangu zamani?
Wewe anaijua tangu zamani, ndugu Patient Musa anaizijua tangu zamani. Yeye iko parmi ba ministre ambayo bakuwa remanié depuis gouvernement ilikuwa, yeye iko tu pale na anajua shida zote ambazo tuko nayo, lakini tunajiuliza pourquoi barabara zetu akwaki naziweka mu budget alors que tuko naye kama vile kinara wetu pale katika ile gouvernement ambayo iko pale, pourquoi kwake naziweka na anakia kutupatia message gani? Anataka kutupatia message gani sisi watoto wa Uvira?
Peut-être anakuja kuzindua, hamujajua.
Nafikiri kama alikuja kuzindua barabara za Nyatende, mpaka leo hakuna kitu kinachoendelea. Alors leo kutakuwa lancement, itakuwa ni 9e lancement ambao watalancer ya barabara. Kama atazindua, ataizindua ku budget gani? Franga itatoka mfuko yake wala ni franga government? Kama ni franga government, itakuwa ni kudanganya watoto wa Uvira, kwa sababu hiyo franga haiko mu budget. Donc tunajiuliza ni manque ya bonne volonté ya kutusaidia. Nadhani kama atakuwa ni mafin ya campagne yake, haiko juu ya kulancer mabarabara.
PDG Robert,
Ndiyo ndugu mtangazaji.
Bila kuchukua muda, unakumbuka ya kwamba gouvernement inakuwa na madépenses ordinaire ndo zenye ziko logées ku budget, inakuwa pia na madépenses extraordinaire ambao wanakimbilia ku ma institution de Bretton Woods kwenda kuomba mikopo huko kwa kuexécuter makazi, na hiyo yote inawezekana kwa serikali.
Ndio. Ndio ndugu mtangazaji, inawezekana kwa serikali, lakini kuna kuwa ligne budgétaire ambao unafikia ndani na inakuwa iko planifié, na kama iko watakamata kwa ile pesa tungepasha kuiona kameme mu ligne budgétaire moya hivi, kama walichukua hizi pesa huku walifanya hivi, atakia kuzilombea hapa Uvira wala atazilombea avant ashuke. Nafikiri
Ndio na mimi nilikuwa napenda nikuulize.
Voilà, tuko watu wazima, tumesoma, tunajua hiyo mambo, ni kwamba hatuko tena watoto wadogo wa kufungiwa macho. Nafikiri itakuwa ni vizuri tupate viongozi ambao watakuwa wanasusia raia yote ya Kongo kwa sababu ya kusaidia maraisi na kwa sababu ya kurépondre aussi ku souffrance ya watoto wa Kongo na wa Sud Kivu en général. Ninashukuru ndugu mtangazaji na musha wa raia wote wa Sud Kivu ambao wananifuata.